Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Nimekuandalia vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa mashimo ya choo yasiyojaa. Tuko na mtaalamu ataweza kutuelezea namna gani unaweza ukatengenezewa shimo la choo ambalo haliwezi kujaa. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea decoration, urembo wa kwenye madirisha, urembo kwenye nguzo, urembo wa skirting. Leo tunaongelea kwenye kipindi cha ujenzi na tutakuwa na mtaalamu anaitwa Abubakar, ataelezea vizuri kabisa namna ambavyo unaweza ukapendezesha nyumba yako kwa urembo huu kwenye nyumba yako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika basilisa_john ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, na kukaribisha sana kwenye kipindi chetu siku ya leo, na hapa tuna mada nzuri sana kuhusiana na mfumo wa maji taka usiojaa, au mfumo wa biodigester. Ni mfumo ambao umezoeleka sana kwa miaka ya hivi karibuni kutumika sana kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo leo tupo kwenye kipindi cha ujenzi. Siku ya leo tupo na mtaalamu wetu hapa leo ni Deogratias, atatuambia jinsi gani mfumo huu unafanya kazi na ni siri gani basi ambayo ipo kwenye mfumo huu ili usiweze kujaa, na kama haukupata wataalamu wazuri basi unaweza ukaambulia changamoto kubwa sana kwa kutumia mfumo huu hapa wa biodigester. Umetuelimisha kuhusiana na maji safi na maji taka, na siku nyingine tena leo tunaongelea kuhusiana na mfumo wa biodigester. Ni mfumo wa teknolojia ya kisasa ambayo inatumika sasa hivi kwenye mashimo ya choo, tofauti na mfumo wa kizamani ule ambao tulikuwa nao wa mashimo makubwa, unakuwa na septic kubwa na septic kidogo tena mawili makubwa kabisa. Lakini sasa hivi imekuja na mfumo huu ambao una mashimo madogo. Kwanza, huu mfumo ni mfumo wa aina gani na unafanyaje kazi?
Kwamba kuna anaerobic bacteria ambao wako kwenye maji taka wanasafisha maji kwa muda fulani na maji yanakuwa ni masafi. Na ili maji yaweze kusafishwa, kuna hatua zinatakiwa ipitiwe na mfumo. Kwa mfumo wa kawaida kabisa ambao haujaingiliwa na utaalamu wa kisasa, mara nyingi maji ili yaweze kusafishwa maji taka yanahitaji muda wa kukaa, wanaita retention time. Muda anatakiwa akae maji siku 2 mpaka siku 3. Kama ni septic tank basi maji yaweze kukaa humo ndani kwa siku 2 mpaka siku 3. Kwa hiyo sasa kinachofanyika kwenye mfumo wa biodigester ni mfumo mdogo ambao ni wa kisasa. Ili uweze kufanya kazi vizuri, lazima kuna kitu fulani ambacho kifanyike cha ziada. Mfumo huu umewekwa maalum kwamba lazima uweke enzymes maalum ambao wametengenezwa maalum kwa kuchakata kinyesi ndani ya mfumo huu. Na wanaweza kupunguza ule muda ambao ni wa kawaida kabisa wa kuchakata kinyesi kwa ndani ya siku 2 mpaka siku 3, wakashusha mpaka ndani ya masaa 24 au masaa karibu 30. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuwasisitizia watu wengi, mfumo huu kama hujaweka enzymes basi hautafanya kazi vizuri. Na hautafanya kazi vizuri kwa sababu maji yatatoka yakiwa ni machafu, na yale maji yatakapotoka yakienda kwenye mfumo wa pili ambao tunaita French drain, ni mfumo wa mawe ambao kazi yake ni kurudisha maji ardhini. Utakwenda ukiwa na particles ndogo ndogo au vichembechembe vidogo vidogo vya kinyesi ambavyo havijasafishwa vizuri, vitaenda kujaa kwenye mawe na vitaziba yale matundu ambayo yanaweza kuruhusu maji kupita, na baada ya mwaka mmoja au miwili utakuta ule mfumo umecollapse kabisa na hufanyi kazi.
Huu mfumo wenyewe unavyotengenezwa ili uweze kudumu kwa muda mrefu, unatakiwa utengenezwe vipi?
Cha kwanza unabidi uhakikishe kwamba zile unit, kwa mfano kama mfumo wa digester unakuwa umekuwa tunaita precast unit ambayo ni maumbo ambayo yashatengenezwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Kuna umbo la ambalo liko la chini linaitwa bottom, kuna umbo la kati na mfuniko ambao ukishaenda ukishachimba shimo lako unaweka umbo la chini, unafuatisha umbo la kati na mfuniko wake na kufanyia kazi. Sasa yale maumbo ambayo yanaitwa precast unit mara nyingi watu wanazifyatua katika ubora wa hali ya chini. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kuwekeza ujenzi wako udumu kwa miaka labda 30 mpaka 50, unakuta zimechukuliwa system ambazo zina ubora wa chini na zitadumu kwa muda mfupi, miaka 10 tayari imesha collapse inavujisha maji. Hiyo moja.
Mbili, jambo jingine ambalo watu wengi wanalizingatii wakati unaanza kujenga huo mfumo wa biodigester, kama nilivyosema kuna umbo la chini, umbo la kati na mfuniko. Kabla hujaweka mfuniko, ni vizuri eneo la ndani likapigwa plasta vizuri na kwa kutumia simenti maalum inayozuia maji yasitoke nje. Mfumo wowote unaosafisha maji taka una mambo mawili ambayo tunabidi tuyaangalie. Kuna kinyesi kinachoingia na kuna maji yanayoingia. Kinyesi kina muda wake wa kujaa ndani ya system na maji nayo yana muda wake wa kutoka kwenye system na kurudishwa ardhini. Kwa hiyo kinachofanyika, biodigester inapokuwa maji, kinyesi kimeingia kwenye mfumo, kinachakatwa kwa muda fulani, digestion inapofanyika kuna vumbi inaitwa sludge, ita settle down taratibu. Ile ina muda wake wa kuitoa, inaweza kukaa miaka 5, 7 mpaka 10 kutegemeana na ukubwa wa system. Kwa sababu ile system imefungwa, hamna sehemu inapovujisha maji. Maji yanapoingia na yameshasafishwa lazima yatoke. Yakitoka ndio tunaweka kwenye mfumo ule wa mawe ambao tunaruhusu maji yarudi kwenye ardhi na kuweza kunyonyea ardhini. Lakini kuna jambo lingine la msingi zaidi kwa mfumo huo kwamba lazima system ambayo ni bora ya biodigester iwe na sehemu za kukagulia, matundu mawili pale maji yanapoingilia na maji yanapotokea, na iwekwe mifuniko kabisa ambayo inafunuka. Mara nyingi nimeona watu wanajenga system wanaweka mfuniko ambao imepigwa na simenti na niru kabisa. Ikitokea kama kuna mkwamo wowote mtu anashindwa kufungua na kuweza kuangalia kitu gani kimekwama.
Mifumo hii inategemea idadi ya watu.
Tuna vigezo tumeviweka kwamba kwa mfumo wa nyumba ambayo ina watu wasiopungua 20 tunaweza kutumia standard ya mfumo wa aina fulani. Kwa watu wanaozidi 20 mpaka 100 tuna mfumo wa standard ya aina fulani. Lakini kwa watu wanaozidi mpaka 100 mpaka labda 400 kuna mfumo wa aina fulani. Lakini pia unaweza kupata mfumo unaohitaji kuhudumia watu 1000 au watu 2000. Pia lazima uzingatie hilo idadi ya watu na udesign mfumo unaoendana na idadi ya watu halisia.
Kumekuwa na changamoto sana sasa hivi kuhusiana na bei ya mfumo. Je, bei ya mfumo inatokana na nini?
Inategemea na material ambayo ameyatumia, lakini cha kubwa cha kuzingatia, wakati mkandarasi wako au fundi wako anakuja site kwako na amekupa gharama za ujenzi, mambo yapi unatakiwa yazingatie? Anaweza akasema hata bei ndogo, lakini cha msingi uangalie mambo yafuatayo kama yamezingatiwa. Wakati siku mtu fundi analeta ule mfumo nyumbani kwako kuja kuinstall, ni vizuri ukawe pale nyumbani kuhakikisha kama je, hiyo system haijavunjika, haina crack, imetumia kokoto za aina gani, kusudi asije akakupokea kitu ambacho sio sahihi. Hiyo ni moja katika ile structure yenyewe ambayo inatumika. Mbili, la kuzingatia ambalo linaweza kaongeza bei au likapunguza bei. Unakuta kama nilivyosema awali kwamba ili mfumo uweze kufanya kazi unahitaji enzymes ambao watasaidia kudigest kinyesi kwa haraka na kupunguza ule muda wanaotakiwa maji kukaa kwenye system. Sasa enzymes wanauza kwa gharama fulani. Asipoweka enzymes, mwisho wa siku atapunguza gharama, lakini itakuwa ina madhara kwenye uchakataji wa kinyesi chako na mwisho wa siku maji yataziba kwenye mfumo wa mawe. Lakini jambo jingine la kuzingatia, kama nilivyosema, kila aina ya udongo una uwezo wa kunyonya maji tofauti. Na katika nyumba ya residential ina aina fulani ya mtaro ambao unatakiwa uuchimbe. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua baada ya kutumia mawe triple 3 ambazo zinahitajika kwenye mfumo, akatumia mawe triple 1, gharama itapungua.
Na kitu cha mwisho kwenye huu mfumo unahitaji kufanyiwa maintenance.
Maintenance ni ya muhimu kwa ajili ya kukagua mfumo unafanyaje kazi, unaendeleaje, kama kuna mikwamo yoyote, mtu ameflash vitu ambavyo havitakiwi kwenye mfumo, lakini pia kuondoa hiyo sludge au mvumbi ambao linatokana na umeng'enywaji wa kinyesi baada ya muda fulani ni sehemu mojawapo ya matengenezo ambayo yanafanyika kwa mfumo huo.
Watu wanasema kwamba mfumo huu unaweza ukapata maji ukayatumia tena. Inawezekana?
Kwa kadri unavyoongeza mahitaji ya matumizi ya maji yako, unabidi uongeze na baadhi ya mifumo kusudi uweze kufikia malengo yako. Watu wengi malengo yao makubwa ni kwamba maji yasafishwe yaondoke ndani ya nyumba. Hilo ndo lengo kuu la watu wengi. Kwa hiyo gharama yake inakuwa ni nafuu. Lakini pia unaweza kaamua kusema haya maji nataka niyasafishe ifikie lengo la kuweza kumwagilia bustani yangu. Au nataka niyasafishe ifikie lengo la hata ya kunywa kama unaweza kuyatumia kunywa. Sasa utapima kama maji ya mamlaka ya maji unanunua kwa unit moja shilingi 2000, na wewe kuyasafisha yale maji mpaka ukaweza kuyanywa, unit moja utainunua, utaitumia gharama labda shilingi 3000. Sasa hapo utaangalia gharama ni ipi. Lakini inawezekana kabisa maji yale ukayatumia kwa matumizi mengine zaidi. Lakini matumizi ambayo ni rahisi kuyatumia ni matumizi ya kumwagilia bustani.
Leo umeweza kupata siri ya kujua namna gani mfumo huu unafanya kazi.
Kwa hiyo ni vizuri unapoenda kununua huo umejengwa kwa viwango, lakini pia wamekuwekea na hao bakteria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchakato unafanyika ili choo kisiweze kudumu pale bila kuchakatwa. Lakini kikubwa pia kingine, unapojenga hakikisha umejenga sehemu yenye mteremko ili uweze kupata slope nzuri na mifumo yako ya choo iweze kubaki kuwa salama.
Mimi ni mhandisi wa mambo ya mazingira na mifumo ya maji safi na maji taka. Kwa sasa ofisi zetu ziko Bunju, Bunju B. Ukifika kama unatoka Bunju B ukiwa unaelekea Bagamoyo, baada ya sheria ya Meru, mkono wa kushoto utaona ofisi ambazo zimeandikwa Kagison Limited. Basi utakuwa umefika Kagison Limited. Na Kagison Limited ni kampuni inayojihusisha na masuala ya kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na mambo ya uwekaji wa mifumo ya maji safi na maji taka majumbani, kwenye viwanda na kwenye mashule na taasisi mbalimbali. Lakini pia tunafanya kazi pia za utengenezaji na uuzaji wa vifaa vya usalama maeneo ya kazi kama hizi helmet, overall, reflectors na nguo mbalimbali zinatumika kwa ajili ya kazi. Lakini pia tunatoa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na mambo ya usalama maeneo ya kazi kwenye viwanda na kwenye kampuni mbalimbali. Lakini pia tunafanya kazi za engineering kwa ujumla, lakini mwisho kabisa tunafanya kazi za fumigation.
Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook, Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John uweze kutoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tunaongelea kuhusiana na urembo wa skirting, madirisha pamoja na nguzo. Na kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo tuko na mtaalam Abubakar. Yeye anaongelea kuhusiana na masuala ya decoration hizi, amebobea kwenye masuala ya rangi, lakini leo pia anatuambia kuhusiana na decoration hizi, na ukiziona ni za tofauti sana, na anaweza akafanya ubunifu mkubwa sana kwenye nyumba yako. Kwanza kabisa, mtu anapokuita kwa ajili ya kutengeneza decoration hasa hizi za kwenye madirisha, milango pamoja na arc, wewe mara nyingi huwa unafikiria nini?
Kwanza huwa tunazingatia design ya nyumba. Pili tunazingatia mazingira, yani ile nyumba imezungukwa na nini. Basi tukishapata hivyo viwili, tunajaribu namna gani ya kubuni kitu kipya ambacho kitamvutia yeye pia na jamii inayomzunguka. Naam.
Okay. Kwa ukubwa wa hii nyumba jinsi ulivyo, umeweza kufanya nini?
Ukubwa wa hii nyumba tumefanya vitu tofauti. Ukitizama nguzo kuanzia chini mpaka juu tumeitengenezea kitako kikubwa chenye size nzuri, lakini pia nguzo tumeifanya katika muonekano mzuri ambao ni tofauti na urembo tofauti tofauti ambazo ukipita unaziona sehemu nyingine.
Okay. Tuanze hapo hapo kwenye nguzo. Unasema tofauti. Tofauti yenu ni nini?
Tofauti iko nyingi. Kwanza urembo ambao wengi hufanya hukosea kwenye finishing, unakuwa hauko smart. Pili, tumeifanya nguzo ambayo ina kitako kinachoeleweka. Kitako chenyewe ni urembo, nafikiri utakiona, na pia nguzo yake unavyoiona imenyooka, ipo smooth. Yani kabla haijafanyiwa finishing ya rangi, lakini ukigusa inakupa test nzuri.
Na hizi nguzo zinafanana?
Nguzo ziko tofauti. Yani tofauti wa hii nguzo ambayo ipo kamili inakuwa ina tofauti na ile ambayo iko nusu kulingana na design ya ukuta ilivyo.
Tofauti zake nini sasa?
Tofauti tunatofautisha kulingana na mtizamo, yani ule ubunifu tunaotaka sisi hii nguzo ionekane vipi, ndio kitu tunacholenga.
Kwa nguzo ambazo umezifanya hapa, tofauti yake ikoje?
Tofauti ya nguzo moja na nguzo nyingine ni kwamba hizi nguzo ambayo tuliosimama nayo hapa karibu ina kitako kifupi lakini ni pana. Kona zote nne zimelingana, lakini kuna nguzo ambazo kulingana na ramani ya nyumba ziko nusu, yani imelalia ukuta. Basi ile kitako chake kulingana na heti ya kwenda juu tumekipandisha kidogo juu, na tukairemba kulingana na yenyewe sehemu ilipo. Hapo unavyoiona kutoka kitako chake kimegawanya karibia nusu ya nguzo. Na pia chini tumeifanya square, yani ni kama boxi, lakini juu tukaifanya round, yani kupata ile radha tofauti.
Kupata nguzo yenye ukubwa wa namna hii, mnajenga tofali kwanza?
Hapana, hiyo ni simenti na mchanga, tunaishape nguzo sisi wenyewe taratibu taratibu, tukiimwagia maji na komaa mpaka tunaipata shape tunaitafuta.
Sasa kwenye nguzo ya namna hii sasa na urembo wa namna hii kwenye madirisha na wenyewe unaendana na urembo gani?
Urembo kwenye madirisha pia vile vile tunaangalia yani kipi tutakifanya tofauti kulingana na nyumba tulionayo kwa wakati huo. Ndio maana hata ukiangalia kwenye dirisha za sasa hivi, kuanzia juu, kuanzia ile mkanda wa juu una utofauti. Ukiangalia pia ile kulia na kushoto kwa dirisha kuna utofauti kulingana na design tunazozifanya za kisasa. Kwanza mark yake inakuwa ni slim ya kawaida, alafu ukiangalia juu tumetengeneza ni kama vichwa, mfano wa vichwa, lakini viko smart vinavyojieleza. Pia tumeifanya imekuwa smooth, yani iko vizuri. Yani kabla hata hujaipaka rangi mwenyewe ukigusa unahisi imefanyiwa kitu kizuri.
Na chini kitako chake mmedesign nini sasa?
Vitako vya madirisha pia ni design ile ya simenti na mchanga, lakini tumebuni tu kitu ambacho kina utofauti, yani mistari yake ifanane na skirting ya chini, lakini iwe katika utofauti tu na zile ambazo zimezoeleka.
Kwa mfano nikiangalia hii nyumba mlivyo design, nikitoa labda maua ambayo yapo kwenye madirisha na maua ambayo yapo kwenye skirting na maua ambayo yako kwenye nguzo, mbona hayafanani?
Ni kweli haiwezi yakafanana kwa sababu ya kutafuta muonekano. Yani unapofanya ubunifu katika nyumba una uwezo wa kufanya vitu viwili mpaka vitatu, lakini visitofautiane, lakini ukiviangalia vifanana lakini havina utofauti. Na ndio kitu tulichozingatia. Ukiangalia nguzo chini na boxi ya square, lakini juu na round. Pia ukiangalia skirting yetu ya chini tumeifanya imekuwa na urembo wa boxi ndogo ndogo, tumezichonga. Lakini pia ukiziangalia dirisha zina utofauti kulingana na nilivyoielezea.
Na rangi ya huu urembo lazima itofautiane na rangi ya nyumba ili uonekane.
Kimsingi ni lazima ili urembo uonekane. Yaani kitu unapoweka cha tofauti na ukuta, basi unajitahidi kuweka na rangi ya tofauti na ukuta, ila katika uchaguzi wa rangi unazingatia appearance yake, ni muonekano wa nyumba isitofautiane.
Na kikubwa hasa cha kuweka huu urembo kwenye madirisha ni nini?
Ni kutafuta muonekano. Yaani unajua nyumba inapokuwa haina urembo inakuwa kama imepoa. Kwa unaongeza kitu cha ziada kwa ajili ya kuongeza thamani na mvuto wa nyumba.
Kwa hiyo kwa hii nyumba mmetengeneza urembo maeneo gani?
Hii nyumba kulingana na ramani yake ilivyo pia na mazingira yake, tumetengeneza urembo sehemu tatu ambazo tumetengeneza kwenye madirisha na tumetengeneza kwenye skirting pia kwenye nguzo. Kulingana na ilivyo tulishauri kwamba isikae kwenye kona, kwamba itajaza vitu vingi. Kwa tukafanya sehemu hizo tatu.
Mtazamaji, hii nyumba ukiangalia kwa ubavuni imetengenezwa urembo kwenye nguzo, lakini pia kwa mbele pale kuna urembo ambao pia umetengenezwa. Sasa ule urembo ambao mmeutengeneza pale mbele ni muonekano ambao ulikuwa kwenye ramani au ni nyinyi sasa mmekuja kufanya ubunifu? Kwa sababu nyumba ilivyojengwa mwanzo tayari ilikuwa imeshaacha nguzo pale za urembo.
Ukiangalia ubavuni mwa ile nyumba, hii nyumba utakuta kuna nguzo zilikuwa zimeoteshwa tu za kawaida za round kutoka chini mpaka juu. Lakini tulivyotathmini ili tupate muonekano mzuri, tukaona hizi tuzifanye ziwe na muonekano aina mbili, kwamba kutoka kati kuja chini iwe square, kutoka kati kwenda juu ya round. Na pia vile vile zile nguzo za pale kwenye balcony kubwa tumezifanya katika shape hiyo hiyo ya aina moja.
Hayo ndio mambo mtazamaji ambayo unaweza ukafanyiwa kazi na hawa wanaitwa Swahili Deco. Ndio wataalamu leo kwenye kipindi cha ujenzi, na wameweza kuelezea vizuri sana hapa namna ambavyo wanafanya kazi hii na imeweza kuonekana ya kupendeza sana. Ni kazi ambayo kwa kweli kama umepata jengo lako na ukafanikiwa kufanyiwa finishing ya namna hii, basi nyumba yako itaonekana ya kupendeza sana na ya tofauti.
Sisi Swahili Deco tunajihusisha na finishing nzima ya nyumba, yani kuanzia gypsum design, tunafanya showcase, tunafanya molding kama hizi, skimming na decoration za ndani na nje. Instagram tunapatikana kwa Swahili underscore Deco, mwisho unaweka 47. Facebook tunapatikana Swahili_Deco. Pia TikTok tunapatikana Swahili_Deco. Tupo Dar es Salaam. Namba zetu ni 0672 41 48 47. 0672 41 48 47.
Shukrani sana, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi. Wakati mwingine uweze kutuonyesha mambo mazuri ambayo watazamaji wanahitaji kuyapata waweze kuboresha nyumba zao. Karibu sana.
Naam, asante sana. Karibu pia website.
Shukrani. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John, ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Umeweza kujionea vitu vizuri sana kuhusiana na ujenzi wa mashimo ya choo yasiyojaa, lakini pia tumeweza kuona urembo wa nyumba ambao una mvuto sana kwenye madirisha, skirting pamoja na nguzo. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa,
Gypsum si tunatumia vitu material za kisasa zaidi kwa sababu baada ya brandering kama kawaida ilivyozoeleka, baadaye tunafunga gypsum, alafu tunakuja kuishape design kulingana na nini na chuma maalum tunazozitumia.
lakini pia tutaongelea namna gani unaweza ukafanya finishing nzuri kwenye nyumba yako. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa East Africa TV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Utatembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Nikutakie siku njema.